Wetu kweli.
Mimi kusema ukweli siwaelewi. Naona wamebadilika sana.
Tena sana. Je, kama tuna peke yetu. Eti rafiki yetu.
Pia mimi asubuhi nilipoingia hapa niliwaona tofauti sana.
Hilo pesa lilotumiza sana kichwa. Wewe kama rafiki yetu utatusaidia vipi?
Lakini mi naona tuwaulize.
La hasha. Tukimuuliza, si unajua baba yetu vile ni mfalme.
Kumbukeni wale ni wazazi wenu na ni viongozi hapa kijijini. Kwa hiyo hamstahili kujua mambo yao ya ndani.
Sawa, haina shida. Lakini hiyo hali yenye iko si nzuri kabisa, siipendi mimi.
Ndio. Sio nzuri, lakini tutafanyaje? Maana kuwauliza hatuwezi.
Karibuni.
Tumekaribia ewe mfalme.
Tumekaribia ewe mfalme.
Ehe. Kuna taarifa mpya mumeleta? Ewe Malkia, nakuomba unipe muda kidogo niongee na wazee.
Sawa mfalme.
Ehe. Kuna taarifa zozote mumeleta? Naona kuna walakini katika nyuso zenu.
Ndiyo mfalme.
Ehe.
Ujio huu ni wa kuhusu habari zilizoenea hapa kijijini kwetu kuhusu uelewano baridi kati ya wewe na Malkia. Hivyo basi tukaona mimi msema limwengu na msema mwenzangu Bumbushu tuandamane hadi kwako tulijulie swala hili.
Kabisa. Na kwa vile nyinyi ni viongozi wetu, kutoelewana kwenu kunatuweka sisi wanakijiji njia panda.
Enyi wanakijiji wema, musiwe na hofu yoyote juu yetu. Malkia pamoja nami tuko imara kabisa.